Fitness. Karibu mpenzi mtazamaji wa UKC TV katika kipindi cha Life Fitness Showtime. Leo tena kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, nimekuja hapa maeneo ya Goms. Yani nikisema Goms nikimaanisha kwamba Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, katika kuangalia vipaji kupitia mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Lakini lengo halisi lililonileta huku maeneo ya Goms ni kuja kuangalia na kuchungulia, kupiga chabo kidogo gym moja inaitwa Ndota Boxing Club ambayo iko chini ya kocha Mbaruku Heli. Gym hii bana, maskani yake ni huku huku Goms. Wanapokuaga na fight au mechi wanaenda kucheza nje ya Tanzania kutoka katika hiyo gym, au wanaenda kucheza nje ya mkoa wa Dar es Salaam, huwa wanafanya mazoezi ya wazi katika kuwahamasisha wakazi wa maeneo ya Gongo la Mboto ili watambue na waheshimu na wasapoti mchezo wa boxing.
Life Fitness.
Nimejaribu kupita kuchungulia kuangalia mazoezi ya wazi wakijiandaa katika kuhakikisha kabisa kwamba wanaenda kushiriki mashindano wanayoenda kucheza kule Mkwakwani Stadium Tanga tarehe 16, katika pambano ambalo main card ni Yona Mchanjo na akicheza na Chidi Bish. Vile vile kutakuwa na mapambano makali sana ya utangulizi. Saidi Zungu atacheza na Salim Tanga. Vile vile kutakuwa na George Dimoso kutoka Goms katika gym ya Ndota hapo hapo atakayecheza na Jacob Maganga kutoka Tanga. Pambano hilo ni kali sana, linasubiriwa kwa hamu. Kwa sababu gani? Limebeba mabondia ambao kusema kweli wana historia nzuri katika mchezo wa ngumi za kulipwa na wana rekodi nzuri na wana matukio mazuri kupitia mchezo wa ngumi. Kwa hiyo michezo yao inavutia, michezo yao ina hamasa. Naamini kabisa siku hiyo Mkwakwani Stadium Tanga, yani zitapigwa mwanzo mwisho kazi. Hapa nachungulia Saidi Zungu akifanya sparring, kuangalia sparring yake, namna gani anajipanga kujiandaa katika kuhakikisha kabisa kwamba anacheza na Salim Mtango, bondia wa Tanga ambaye anaitwa Messi. Vile vile nachungulia kuangalia sparring yake George Dimoso akijiandaa katika kuhakikisha kabisa kwamba Jacob Maganga afanyi chochote huko huko kwao, yani anampiga vizuri huko huko kwao. Show yao nzuri kabisa hapa, mazoezi yao ni ya wazi. Naona mashabiki na wadau wa maeneo ya Gongo la Mboto hapa stendi wakiwapa support na wakishangilia na kuwapa hamasa katika mazoezi yao wanayoyafanya wazi wanapokuwa wanajiandaa kucheza mapambano nje ya mkoa wa Dar es Salaam au nje ya Tanzania. Kazi kazi. Na hakikisha kabisa, naamini kabisa siku hiyo Tanga kutakuwa na pambano zuri sana. Siku hiyo Tanga kutakuwa na kazi. Yani kazi, ukiangalia Chidi Mbishi kutoka Mwananyamala, vile vile George Dimoso kutoka hapa Goms Gongo la Mboto. Hii ni timu nzima ya mabondia wanaotoka Dar es Salaam katika kwenda kucheza Mkwakwani Tanga Stadium tarehe 16 chini ya promota Mwanzoa, promota mkongwe sana hapa Tanzania. Ebane, kazi.
Life Fitness.
Nadhani unaona umepata picha na taswira nzima namna gani sparring ulivyoiona, vijana jinsi gani walivyo fiti katika kuhakikisha kabisa wanacheza fight yao vizuri na kuonyesha ushindani mzuri sana kutoka Dar es Salaam. Tunaomba kabisa wakazi wa Tanga muwapokee vizuri mabondia kutoka Dar es Salaam. Wanakuja vizuri, wanakuja kishujaa katika kuhakikisha kabisa kwamba wanaonyesha mchezo mzuri. Ila chonde chonde, naomba msivunje nazi ili wafike salama na warudi salama. Nikiripoti kutoka hapa Goms jijini Dar es Salaam, Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.